Asubuhi kaka, sasa hivi wenyewe moja saa 6 tayari nimeboost kimtindo, nimeona ngoja nitafute confidence.
Okay. Hongera sana kwa kazi nzuri ambazo unazifanya sasa hivi. Naona comment nyingi sana.
Ya, shukrani sana, Mungu anasaidia.
Okay.
Yeah.
Labda unaona nini mbele kikubwa kwenye hicho unachokifanya?
Naona tu mafanikio na pia naona uhakika wa kupata ninachokitaka. Yeah.
Okay. Vipi comment za warembo? Kwa sababu sasa naona umeamua kudhihirisha kabisa kwamba mpenzi wako ni mtu fulani.
Warembo wana misimamo mjomba, unajua mchumba akikupenda kakupenda tu, hata umposti nani anakuja yani ana play part. Yeah.
Game unaionaje lakini?
Game tunasumbua, si kama hivi umekuja kunioji nini, na maana tayari tunazibu tunakanyaga. Game simple kaka, tunapita.
Okay.
Yeah.
Hivi zile script zako unazoziandikaga, uogo unatumiaga mbinu gani? Kwa sababu unaonaga yani kuna namna fulani, kuna upekee fulani kwenye content zako. Labda unaweza kutuambia ni mbinu gani ambayo unatumia au unatumia watu wangapi kuandaa zile script? Mimi nataka utupitishe hapo.
Okay, mbinu nayotumia huwa natumia mbinu ya kivita na mbinu ya uchekeshaji. Kwa hiyo watu ambao nawahitaji kikubwa tu kameramani. Unajua ukiwa comedian sio lazima utumie collaboration.
Okay.
Ni kuna vile tunaweza uka freestyle mwenyewe tu kama ukamotivate kwa kupitia comedy na ikaondoka.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mbinu ni ya kivita.
Okay. Na location mara nyingi ni waga ni wapi sana sana unapofanyaga?
Huwa situmii location moja, labda kama content niloitafuta kwa muda huo inataka location moja. Lakini location ni nyingi sana, nyingi za kutosha.
Okay.
Yeah.
Kwa aina ya content unazozifanya zina create masuala ya kulewa sana, yani ulevi.
Yeah.
Vipi kwenye upande wa endorsement? Zinatokea endorsement au makampuni? Mimi nataka utupe scenario the way unavyoweza kumanage aina ya content zako pia moja na kuparticipate kwenye madeals na vitu kama hivyo.
Zipo mbona matangazo kibao nayo, na pia nina mkataba na makampuni fulani ambayo labda kuna mengine ndo tunaandikishana, bado kuandikishana nini, tushapeana mikataba na kila kitu.
Okay.
Yeah.
Hivi jina la Baba Angela lilitokana na nini?
Ilitokana na kumwadhibu Mama Angela, akatokea Angela. Kwani wewe unaitwa baba nani?
Kwa nini usitumie jina lako wewe la kisanaa mpaka uhusishe mtoto? Kweli hiyo ni sahihi?
Nataka nitumie kwamba lijali. Unajua sasa hivi wazembe wengi, watoto wa kiume wazembe. Kwa hiyo ukisikia tu baba Angela unaona kabisa huyu lijali. Alikamia tinta.
Bwana bwana.
Mambo.
Eh?
Sasa nataka niitwe nani mjomba ili nionekane siwezi kukamia. Samahani.
Eh? Kwa hiyo na Mama Angela akaona kabisa ni sahihi kutumia jina hilo na mtoto umhusishe kwenye sanaa.
Sasa mimi si ndo babake, sasa atakataa nini sasa kati mimi ndo babake, anajua kabisa anaitwa baba Angela, anaitwa mama Angela.
Inaonekana unampenda sana.
Mama Angela. Nampenda huyo, anajua. Acha tu mwanangu. Hata hivyo nataka ninunue bunduki kwa sababu naona kuna vijana wanamdimu mama watoto.
Unampenda sana.
Sasa mimi kitu kinaniuma.
Kina nani wanamDM tena?
Mimi wananiuzi. Vijana wanajifanya maensa, ametamikana macheni yake. Mambo wanamwambia mama Angela tuwe mzuri sana. Bro, kwanza nikaanza kulia nikaonekana mzembe hapa.
Kijana kina Leonardo nini hao?
Huyo ndo umemwona? Huyo huyo uliyemuona.
Leonardo.
Huyo huyo. Umemjuaje? Huwa anakutuma ni?
Na mimi nimeuliza tu.
Nikajua anakutuma, ungepotea hapa ndugu mtangazaji.
Bwana bwana. Okay, hivi of course project kama hizo unavyozifanya unatumia muda gani kuziandaa? Kwa sababu unaonaga mifumo ile ni kama script fulani inatumia maarifa mengi sana katika kuandaa content zako.
Ni tunatumia tu muda wa ujinga, unajua ukiwa mjinga utafanya ujinga, kwa hiyo tunatumia muda wa kufanya ujinga. Ujinga unafanyika kwa muda mfupi sana kuliko kufanya kitu chenye akili, na ndio maana wajinga wamekuwa wengi kuliko wenye akili.
Unafikiri kwa nini inakuwa hivyo?
Nafikiri kwa kuwa ni mjinga, kwa sababu huwezi ukawa una akili ukafanya ujinga. Kwa hiyo ni kwa kuwa ni mjinga ndio maana nafanya ujinga.
Okay. Unaona hicho unachokifanya kinakwenda kuongeza thamani kubwa katika tasnia ya vichekesho nchini Tanzania?
Kwanza bro, yani hapa naongea na mlevi wa, ina maana wa taifa. Worldwide drunker. Hapo umenielewa Kiingereza hicho unaweza kuta kikakusumbua ndugu mtangazaji. Yaani ukiongelea mlevi sasa hivi ni unaniongelea mimi. Yeah.
Mlevi wa taifa.
Kizazi kipya.
Sasa huoni kama pengine unaweza kusema labda unamwiga Pierre Liquid?
Sasa huwezi amini hata huyo PL Liquid mwenyewe simjui. Ina maana siwezi nikamwiga mtu nisiyemjua.
Utabaki kuwa juu. Umjui jamaa huyo.
Ni naye mlevi?
Pierre si mchezaji wa mpira?
Pierre Liquid.
Simfahamu bro.
Umjui Pierre Liquid?
Simfahamu bro. Labda kama wewe ndo unataka nimjue.
Ah, Baba Angela.
Anakaa wapi?
Eh?
Wa wapi?
Abisi, yaani ina maana umjui Pierre Liquid?
Sijai kumsikia, yani acha kumjua, sijai kumsikia kabisa.
Okay. Hivi Baba Angela, kuachana hii kazi ambayo unaifanya ya uchekeshaji, wewe ukoga na hasira, wewe ni mtu wa namna gani?
Yeah.
Na unatumia mbinu ipi kucontrol hasira zako?
Au yani kama tu sina bunduki huwa anatumia jiwe. Kuna silaha mbalimbali za kucontrol hasira kwamba labda akimbie.
Hivyo tu.
Lazima kwani ukiwa na hasira unafanyaje bro? Unaanza kulia mtoto wa kiume. Ukiwa na hasira unachukua maamuzi.
Okay.
Kama kuna bunduki na chaji ndani unaitoa, unamuondoa mtu sikio, hasira zinaisha.
Okay, mimi nilikuwa nataka utupitishe tu kwenye historia ya maisha yako.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka tu uniambie kwamba wazo la kufanya haya ambayo unayafanya lilikuwa vipi, kwa sababu vijana wengi wa Kitanzania wanakutazama kwa jicho kubwa sana na jicho pana kwa the way unavyoandaa content zako, lakini pia zinachekesha. Yani kuna namna hutumii nguvu katika kuchekesha, unatumia tu maarifa machache, lakini ngoma inawaingia wadau, yani ile idea yako au yale maudhui yako yanawaingia watu. Labda mimi nilikuwa nataka utupitishe wazo lilikujaje, lakini pia ulipitia changamoto gani mpaka ulipofikia hapa katika ukubwa huu?
Yaani bro, nikwambie kitu, kuna vitu vingine ambavyo sometimes tunaweza kusema ni Mungu tu. Unajua unavyofanya kitu, uamini katika kile kitu, lakini unaamini kwenye kupambana. Yaani unaamini tu nipambane, lakini sijui kama nitamfikia mtu fulani, sijui kama nitafika pale. Kwa hiyo naweza nikasema ni Mungu tu. Kuna muda tu unakuta watu wanaanza kukupokea mwenyewe. Yaani kama surprise tu, japokuwa ulikuwa unafanya tu kawaida kwamba nifanye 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 one day. Lakini tu siku bro unaamka unaona kidogo vitu vyako vinaenda hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wazo lilikujaje kujaje sasa ukasema wewe ukajiamini kabisa kwamba hichi ninachokifanya hichi ni moja mbili. Sasa unaona watu wengi wametokea kwenye zile wanataka tu na comedy zingine, lakini wewe tu Bimvu umeanza na content yako hizi unaandaa zinatembea.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka utupitishe hapo.
Wazo bro, sinakuja kwenye upambanaji kwamba mimi sawa nataka nifanye comedy, lakini comedian wapo wengi waliojipata, wanaojitafuta. Lakini kikubwa unajua Bongo hapa wanataka watu uje na kitu chako tofauti. Yeah, kwa hiyo na mimi nikiangalia pale naona kwenye engo ya ulevi pale nikaona kama kuna uzembe fulani waliopita wote malejendi kwamba kuna Kobelo, kuna nani, kuna Masele. Lakini wote hao so hawafanyi kama nafanya mimi na hawajawahi kufanya hivyo. Ni wale tu wanaonyesha kuwa wamelewa lakini hawana comedy ya maneno. Lakini mimi comedy yangu nina comedy fulani ya kuongea. Yeah. Kwa hiyo nikaja na kitu cha utofauti ya.
Comedy ya kuongea. Hivi unajisikiaje zile unavyoshutigi zile kama labda umekuta labda na jini ghafla usiku nini, alafu uoga unapataga feeling gani? Yaani baada ya kufanya vile sasa umeketi unaanza kuprove feeling gani unapata?
Hakuna comedian ambaye anajua kama amechekesha kwenye content mpaka uposti usome comment ndio unajua kumbe hapa nilichekesha. Wewe mwenyewe kwanza unacheka, lakini unavyopost unajua normal tu kwamba tulifanya hivi tukafanya hivi normal, lakini zile comment watu wanavyocheka wanarudia yale maneno uliyoyaongea ndo na wewe unaanza kucheka.
Okay.
Yeah.
Kwa maana nataka kusema kwamba ili comedian aweze kuamini kwamba amechekesha ni comment zile ziongeze zenyewe.
Comment ndo zinakuchekesha, lakini useme si umeedit kila kitu nini unaposti hapa nimechekesha, hamna issue. Ni vile wewe unaona unafanya normal unajua, lakini mtu unampelekea na ugeni na kile kitu. Kwa kuwa umekifanya wewe huoni uzito wake muda huo.
Bwana we.
Yeah.
Hivi ulivyomtaja Masele, kuna siku labda usha kumtafuta labda mkasema mkae mzungumze mfanye negotiation yote labda mkapata kitu, labda walevi wawili wamekutana sehemu moja.
Yeah, nishawahi kumtafuta way back. Alafu nilimtafuta kipindi ambacho sina jina sana, nilikuwa kama ni ndo naanza anza, lakini nilikuwa kama nafikishaga viewers kwenye 50,000, 40,000 hivyo. Nikamtafutaga bro, akanipaga namba nini, nikamwambia nataka tushuti, akanitajia hela yake nini. Sasa kwa kipindi kile sikuwa na ile hela, nikaona brother mbona kama ameniletea mikazo. Unajua mtu akifanya kitu kama unachofanya wewe sometime huwa kama inakata, unaona kama anakurusha, unajua. Yeah. Lakini ilifika tu muda nimepanda panda sana, akanicheki, mbona hukutokea? Nikajua tu brother anajikosha, nikamwambia bro nitatokea usiwaze. Kwa hiyo hivyo yani ni mtu ambaye ana appreciate, lakini kwa kipindi kile alitaja dau ambalo mimi sikuwa nalo muda huo.
Alitaja shilingi ngapi?
Alitaja kama 500,000 hivi, afu nilimwambia tu
Yaani hiyo 500,000 kwa ajili ya mshuti pamoja.
yani clip mbili.
Wewe na yeye 500,000.
Sasa mimi nilikuwa naigiza kama mlevi, kwa hiyo mtu anakuwa kama hapendi sometimes, unajua. Kuna ile tu kwamba Huyu wa nini?
Eh?
Kwamba mimi mwenyewe kipindi kile namuona mkubwa legend bro, unajua zile.
Mwaka gani hiyo?
Ni mwaka jana tu hapo.
Ai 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 ai.
Sio mbali sana, mwaka jana tu hapa nilimcheki. Bro akanipa dau lake pale, nikaona huyu bro ataniua. Kwa hiyo nilivyojipata nini nikaondoka ondoka, akanicheki, mbona hukutokea? Nikaona tu brother ameanza ku appreciate mwenyewe, nikamwambia tu nitatokea, lakini sije kutokea. Lakini mtu anaye appreciate, unajua mtu mpaka anakudm anakuambia mbona hukutokea?
Ina maana wewe umeruka viunzi vingi sana eh?
Yeah, lazima unapojitafuta bro, hakuna hata wewe sasa hivi unaona kama tu ni jamaa tu ambaye kama labda upepo umekubali nini, lakini hamna bro, tumehaso, tumebembeleza watu, tumewalilia watu, tumewapigia simu watu wakablock, kila kitu tumepitia.
Kwa hiyo ina maana Masela ulimcheki kwa kupitia njia ya simu au ulimfuata getini kwake kwenda kumlilia kama yule ulivyoeleza hapa?
Kwa kupitia DM bro, nataka unisupport clip hata mbili bro. Akanambia una shilingi ngapi? Nikamwambia tu bro, hem niambie wewe shilingi ngapi? Unajua mtu mzito ule kuna time unatakiwa umsikilize kwanza yeye, usiende na bei yake akaona kama umeenda kumchora. Akanambia clip mbili tunafanya 500,000. Nikamwambia da basi poa bro, nitakucheki, lakini nikaona kwa hiyo hela sio kweli.
Bwana we. Sasa hivi uko katika piki ndugu yangu. Eh?
Mungu anasaidia, ndo vile mwanangu, kila kitu kina muda, kuna time tu inafika mwanangu, Mungu anakuonyesha pita hapa.
Kwa katika category ya masuala ya ulevi unajiweka kwenye position gani wewe?
Position, I mean kama nafasi ya kwanza bro.
Nafasi ya kwanza.
Kwa sababu hakuna mtu alikuja kama mlevi akapata followers ambao ninao mimi kwenye page zote. Nitafutie huyo mtu bro. Hakuna.
Bwana bwana.
Mimi ndo comedian kwanza, naweza nikasema last born comedian kwa upande wa ulevi ni mimi ndo last born. Alafu mimi ndo nawakanda sana, mimi ndo mwenye yani, fan base bro, sio nikwambie nini, mimi ndo na followers wengi, hakuna comedian. Achana nao comedian wengine. Hakuna comedian mwenye style hii mwenye followers kunizidi.
Bwana we.
Na hawajawahi kufika hata laki followers. Lakini mimi sasa hivi tunaongelea mtu mwenye followers milioni 2 hapo. TikTok tunaongelea mtu mwenye followers 400,000, Instagram tunaongelea kwa yani kote tu bro, nisinga kufafanulia sana ukaanza kuona na kuchanganya kwa sababu wewe mwenyewe haujafikia.
Jamaa. Mazito haya. Okay, mimi katika zile kuu tatu zako bora katika okay.
Hatari hatari ya. Sasa umesikia? Nimeona mke wangu ananipigia hapa, nisije nikapigwa kwa sababu yako. Ngoja tu nipokee.
Hebu pokea tu bana. Bana, kama unavyoona ndugu mtazamaji, tuko nyumbani kwa
Halo.
Mambo tajiri.
Mambo?
Poa, mambo.
Hujaniona maskani, nipo kwenye interview hapa. Upo live hapa na mwanangu Bongo5, si Bongo nani anaitwa?
Wapi?
Niko nyumbani hapa, amekuja hapa ndo nikasema ngoja nipokee nisije nikapigwa kwa sababu uhusiano jipya ile.
Usiache kupokea simu yangu kipenzi. Si unajua tunavyopendana.
Mambo?
Poa, mambo.
Umesikia? Njoo nipige busu ili watu waamini.
Kweli?
Njoo chukua bodaboda, fanya haraka bana.
Ah, baby nakuja.
Umeona chuma hicho?
mahaba makubwa jamani.
Achana nayo ya kuhusu mjomba. Unataka ushawishike?
Bwana we. Mambo.
Mambo?
Bwana we. Kwa sasa hivi ni kwamba Masele sasa hai hai yani.
No, sitaki kuongelea tu vibaya, ndio maana nikwambia ni kwamba mimi na Masele tunafanya kitu tofauti. Yeye mwenyewe Masele aliona kwamba ukimchukua Masele ukasema mlevi ukamweka na mimi, mimi siwezi kusheki kama anavyosheki Masele. Unajua Masele ni mtu anayeonekana amelewa kwa kumuona, si ndio? Lakini mimi naonekana nimelewa, lakini komedi yangu iko mdomoni. Yaani kile nitakachokiongea ndio kitakuchekesha. Ila sijui mara si nimejikwaa hapa ndio nikuchekeshe, sijui kufanya content kama hizo. Hizo zinaitwa maimo.
Bwana we.
Ya, na ndio maana mimi nina love kubwa na watu, namshukuru Mungu kwa sababu ya kile ninachokifanya, nipo tofauti. Ndio maana huwezi ukanifanisha na Masele, huwezi.
Okay.
Na huwezi ukanifanisha na Kobelo, huwezi, kwa sababu wao ni watu ambao watakaa hapa, ataweka t-shirt hapa, onekane kalewa, atayumba, atayumba, ataingia kwenye msingi, kaposti. Lakini mimi mwanangu nafanya content kabisa, mwanangu napambania kwamba moment zote unazozijua wewe mimi nishazifanya.
Okay.
Yeah.
Nasikia Simba la Masimba Diamond Platinumz wanakukubali kinoma.
Noma. Blaza Simba bana ananikubali. Kinoma, unajua ukifanya kitu kizuri kuna time tu inafika watu wana appreciate bro, amini katika hilo. Yeah.
Kwa alikucheka kwambiaje?
No, hajanicheki, ni vile tu kwamba Diva ali appreciate akanambia watu wanaonikubali nini, Zuchu anakubali sana hivi na hivi, wanakufuatilia, anakuja anasema tuli hapa ofisini. Na mimi nikaona kumbe Gadi ana bless bwana, jambo linaonekana.
Hebu mbless Zuchu hata kwa kichekesho kimoja tu hapa kama anakutazama.
Nani Zuchu?
Sasa unataka nimchekeshe hapa blaza?
Nyimbo nyingi hata Amanda nini eh?
My cook, my under 10, my channel enter down chumbani. My sing, queen of a queen, I bend the journey, who is your man? Unaona kwanza umesikia? Angenipa collab kwenye aka ngoma. Angekubali kwanza, kangekuwa ka kimataifa, sema wangesikiliza tu home.
Ah.
Kwenye kalidio kangu pale. Wewe mwenyewe umeona melody kwanza nilivyoipiga fulani hivi.
Unaimbaga muziki nini wewe?
Bro, yani usiulize kitu ambacho tayari nishakifanya. Wewe hapo umeonaje? Na maana unataka kupinga kwamba nimekakosea kwa kangoma.
Umepatia.
Sasa unauliza nini bro?
Lakini kuna kaulevi sasa.
Sasa hapo wewe ndo unagaa. Unajua ukiwa umelewa unaona mwenzio amelewa. Na wasiwasi mjomba.
Ah,
Unajua saa 6 umenywea wapi? Mbona serikali bado yuko doria?
haiwezekani. Serikali iko doria.
Yeah. Umenywea wapi saa 6 hii?
Bwana bwana. Ah, huyo ni Baba Angela.
Noma. Tulia, mimi mnaniuzi.
Anakuja saa ngapi?
Nani wewe? Unamngoja mpaka aje anibusu?
Si msema kwamba anakuja kukumbuka.
Bro, uko serious kumbe na mabusu, ngoja tupige mara mwisho. Inawezekana tu alikuwa amebebika eh.
Unapiga tena? Bwana bwana.
Una moyo mwanangu, unataka ungoje mahusiano ya watu.
Man.
Ukipata wivu upigwe. Mambo.
Kwa mambo.
Eti jamaa wa interview anauliza unakuja kunipiga busu saa ngapi?
Hey baby, si nimekwambia nakuja sasa hivi.
Basi umesikia, chukua ndege mama, mbona Sinza hapa hapa jirani chapu tu. Huyu jamaa mbea huyo, eti anakungoja yupo serious uje unipige busu. Akishawishika apigwe.
Ah, utampiga kwani baby?
Sasa unakuta unanipiga busu anaanza kujilambalamba mdomo. Mimi nitakakata kofi kama mtangazaji watacheka watu.
Kwani una wivu?
Umeanza kunisahau.
Amna baby, amna, amna. Nakuja sasa hivi.
Changamka basi mama bana.
Ah, dada.
Okay. Neno moja kwa vijana ambao wanakufuatilia hapa, ambao pia wanatamani kufanya hicho unachokifanya kwa ukubwa.
Ni kwamba tu wapambane bro, kila kitu kinawezekana. Alafu pia wasichukie watu ambao tayari wametangulia kimtindo, kwa sababu watu waliotangulia sometime unajua kuna mwingine, kuna kama tuseme yani unaona wanajitafuta. Ni kuna vile kuna time wanakutafuta anahisi normal tu kwamba nitamwambia bro ni support ni hata ni support, ushaelewa. Lakini hiyo haipo hivyo, make sure unapambana, support zipo za kutosha sana. Lakini ukishakuwa upo level fulani kwamba mimi nikiangalia huyu collaboration mwanangu tunaweza tukaua na kitu, nikiona una kitu, sio mpaka wewe uniambie nina kitu, mimi nione. Yeah, support zipo tu za kutosha nini, kikubwa tu wapambane na kila kitu. Sisi tupo bro.
Okay.
Yeah.
Ah, bwana Baba Angela, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa hiyo ungojee busu la mke wangu. Sasa utajuaje kama ananipenda?
Tutarekodi. Tutarekodi katawei.
Basi nitakutumia WhatsApp.
Ah, okay, poa poa.